Tayari kusikiliza habari kwa ufupi.
Imetimia saa 10 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Habari kwa ufupi ikisomwa nami Mwanahamisi Simai. Chama cha Tanzania Labour Party TLP kimesema kitahakikisha kinajipanga vyema katika kuwateua wagombea watakaowakilisha chama hicho katika uchaguzi mbalimbali zinazotarajiwa kufanyika hapa nchini, hususan uchaguzi mdogo wa madiwani utakaofanyika Novemba mwaka huu. Hayo yamebainishwa na katibu mkuu wa chama hicho Nancy Mrikaria wakati akizungumza na City FM Radio katika makao makuu ya ofisi za chama hicho zilizopo Magomeni jijini Dar es Salaam. Mrikaria amesema baada ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kutangaza siku ya kufanyika uchaguzi mdogo wa madiwani katika kata 43, wamejipanga vyema kuhakikisha wanafanikisha kuibuka na ushindi katika chaguzi hizo zinazotarajiwa kufanyika Novemba mwaka huu. Katika kukabiliana na bidhaa zisizo na ubora, Jumuiya ya Afrika Mashariki na wadau wa jumuiya hiyo wamekutana katika mkutano utakaojadili uainishaji wa kanuni za ushughulikiaji wa dawa pamoja na vifaa tiba kwa nchi za Afrika Mashariki. Akizungumza mara baada ya kufungua mkutano huo leo jijini Dar es Salaam, Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Mpoki Ulisubisya amesema mkutano huo una lengo la kuweka utaratibu kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kuwa na utaratibu wa kuleta bidhaa za afya kutoka nchi zenye viwango vya ubora unaofanana. Dr. Ulisubisya amesema lengo la jumuiya ni ifikapo mwishoni mwa mwaka huu bidhaa yoyote inayoingia katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ziwe na ubora huo. Chama cha Wahasibu Tanzania kimeanzisha huduma mpya iitwayo Dawati la Muhasibu likiwa na lengo la kuwawezesha wataalamu wanataaluma ya uhasibu kuwasaidia wananchi kwa ufanisi. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa chama cha Wahasibu Tanzania TAA Dr. Fred Msemwa amesema kuwa huduma hiyo itazinduliwa rasmi tarehe 7 Oktoba katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Waziri wa Biashara na Viwanda Charles Mwijage. Na Sudan imekataa uhusiano wake na Korea Kaskazini ili kutekeleza matakwa ya Marekani ya kuondolewa vikwazo vya kiuchumi, kwa mujibu wa gazeti la Uingereza la Financial Times limeripoti. Marekani inatarajiwa kutangaza uamuzi wake ikiwa itaondolewa Sudani vikwazo ifikapo tarehe 12 mwezi Oktoba. Ofisa wa cheo cha juu nchini Sudan hapo jana amesema kuwa walikuwa wametimiza matakwa yote na wanatarajia vikwazo hivyo kuondolewa. Mwezi Julai, Rais wa Marekani Donald Trump ameahirisha uamuzi wake wa kuiondolea kabisa vikwazo Sudan kwa muda wa miezi mitatu. Na taarifa hiyo ndo ambayo inakamilisha habari kwa ufupi kutoka hapa City FM Radio. Kwa habari kamili usikose kuungana nasi ifikapo saa 2 kamili za usiku. Asante. Mimi ni Mwanahamisi Simai, nikutakia usikivu mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea kutoka hapa City FM Radio.
Ulikuwa ukisikiliza habari kwa ufupi kutoka 91.7 City FM Radio. Kwa taarifa kamili ya habari za kitaifa na kimataifa, usikose kujiunga nasi ifikapo saa 2 kamili usiku.